Lakini leo utaondoka hapa unajua faida ya kuomba kwa kunena kwa lugha. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya. The book of First Corinthians chapter number 14. Wakorintho wa kwanza mlango wa 18 mstari ule wa 17 na wa 18. Thank you, Holy Ghost.
Wakorintho wa kwanza mlango wa 14 mstari wa 17 na wa 18. Biblia inasema, maana ni kweli wewe washukuru vema,
Maana ni kweli wewe unashukuru vema,
bali yule mwingine hajengwi.
lakini kwenye kushukuru kwako wewe yule mwingine hajengwi.
Namshukuru Mungu ya kuwa nanena kwa lugha zaidi na ninyi nyote.
Look, Paul. Paulo anasema lakini namshukuru Mungu sana kwa sababu
Nanena kwa lugha zaidi ya ninyi nyote.
nanena kwa lugha zaidi yenu ninyi nyote. Haleluya. Paulo anasema na kama kunena kwa lugha hakuna maana, Paulo asingemshukuru Mungu. Anasema but I thank my God. Why? Because I pray in tongues more than you all. Haleluya.
Amen.
Wewe ndio kwa lugha yako unashukuru vema. Kwa jinsi unavyosema Baba tunakushukuru, asante kwa neema yako, asante kwa sababu ni mwaminifu. Ni kweli unashukuru vema, lakini yule mwingine hajengwi. Adui asijue unaomba nini. Are you hearing this? Hallelujah. Paulo anaposema hivi unashukuru vema, sawa. Ni kweli unashukuru vema kabisa. Haimaanishi ukitumia lugha yako ushukuru vema. No, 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 no. Paulo anasema namshukuru Mungu kwa sababu wewe unashukuru vema, lakini mimi namshukuru Mungu zaidi kwa sababu nanena kwa lugha kuliko ninyi wote. Kiprasko paharos.
Amen.
Woo! Hallelujah.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu kunena kwa lugha ni lugha ambayo mtu mwingine yote hawezi kujua unaongea nini, lakini roho yako inajua.
Yes.
Hallelujah.
Yes.
Huwezi kunena kwa lugha hauna picha ndani. Kwenye moyo lazima kuwe na taswira ama lazima kuwe na picha. Alafu unaponena kwa lugha maanake unaiwasilisha ile picha kwa lugha isiyoweza kutamkika.
Yes. Yes.
Si unaelewa?
Yes.
Na kunena kwa lugha hakufundishiki, kunakuja automatic.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Lakini lazima ujizoeshe.
Yes.
Lazima ujizoeshe kuwa mpenzi wa kutafuta maneno ya kunena kwa lugha.
Yes.
Amen.
Yes.
Usikae masaa manne matano hujatamka hata maneno mawili. Raso brakatalaske. Woo! Hallelujah. Na mtu siku zote anayenena kwa lugha hawezi kukoma kuomba, lakini yule anayenena kawaida atakoma.
Yes.
Amen. Maombi ya kuomba kwa lugha ya kawaida yana vita kuliko maombi ya kunena kwa lugha. Kwa nini? Kwa sababu utakaponena kwa lugha, shetani akija lazima achanganyikiwe, kwa sababu mbona unachonena sicho ninachoona. Matatizo ulionayo na lugha unayotumia vitu tofauti. Lakini Biblia inasema hivi, Roho wa Mungu tusaidia kuomba.
Yes.
Look it. Anasema hivi, Roho wa Mungu hutusaidia kufanya nini?
Kuomba.
Kwa kufanyaje?
Kwa kunena.
Kwa kuugua kusikoweza.
Kutamkika.
Unajua maana neno kuugua? Kuugua watu wanadhani maumivu, sio maumivu. Kuugua sio kuumia. No. Roho Mtakatifu hutuombea kwa lugha ya ndani, yaani kitu cha ndani, kile ndani kabisa, lakini kule kwa ndani kusikoweza kutamkika. Aliposema kwa kuugua hamaanishi yani ana maumivu. Roho Mtakatifu ana maumivu. Yaani Roho atuombee kwa maumivu ya kazi gani? Awe na maumivu ya nini? Roho anaumia na kitu gani? Aliposema kwa kuugua maana yake depth. Amen. Yaani Roho Mtakatifu anatuombea kule kwa ndani kusikoweza kutamkika. Listen now. Listen me. Anasema hivi. Anaposema Roho Mtakatifu hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkika, usidhani kwamba Roho Mtakatifu anaomba peke yake. No. Roho Mtakatifu anaomba ndani yako. Bila wewe Roho hawezi kuomba. Lakini wewe ukiwa unaomba, Roho Mtakatifu anakusaidia wewe. Kwa hiyo wewe Ila Roho anafanya katika wewe.
Amen.
Roho Mtakatifu hawezi kuomba nje yako wewe. Amen.
Amen.
Wewe unapoomba, Roho anakusaidia ndani yako, lakini yeye anakusukuma wewe uweze kunena kwa lugha, lakini lugha isiyoweza kutamkika, na wewe ukiongea akili haiwezi kuelewa.
Yes.
Haleluya.
Amen.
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 Maombi ya kunena kwa lugha yana nguvu sana mbele za Bwana.
Amen.
Ndio maana Paulo anasema hivi, namshukuru Mungu kwa sababu mimi nanena kwa lugha kuzidi nyie wote.
Yes.
That's a gift. Na anasema I thank God for that.
Yes.
Amen.
Yes.
Mtumishi anayekuambia kunena kwa lugha hakufai, usinene kwa lugha. Kunena maombi gani unaongea yasiyoweza kutamka? Unatakiwa unachokiomba wewe unakijua. Sikiliza, akili yangu hata sipojua, lakini roho yangu inajua. Eh?
Yes.
Sio unaelewa?
Yes.
Unaweza ukawa unanena kwa lugha rakosaya kapostale liko sita rabrokando bekuvra hanzo kitele masayama, lakini moyo wako uko nyumbani kwenu. Unachokiongea kinahusu nyumbani kwenu, lakini roho inachora ramani ya kile unachonena kwa lugha, lakini kinachotoka huko hakieleweki. Shetani akisikia, huyu jamaa ameongea nini? Eh? Mimi nilikuwa najua atasema Baba, ona kidonda changu ili nisibishe kidonda. Sasa amesema reko shata. Ni maana yake nini? Haelewi. Eh?
Yes. Woo!
Kwa lugha nyingine, kunena kwa lugha ni lugha kati yako wewe na roho.
Amen.
Oh.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Okay. Soma mstari wa 13.
Mstari wa 13. Biblia inasema kwa sababu hiyo,
Anzia wa 14. So soma wa 14 alafu utapanda 13.
Maana nikiomba kwa lugha roho yangu huomba.
Hey, nini anasemaje?
lakini Maana nikiomba kwa lugha roho yangu huomba.
Ishia. Nikiomba
kwa lugha roho yangu huomba.
Ndio maana nimekuambia kunena kwa lugha ni lugha ya roho.
Yes.
Unaponena kwa lugha maana yake roho inaomba, sio wewe unayeomba. Kuna mtu ananielewa?
Yes.
Unaweza ukawa hata kwenye basi ukaanza tere kasatala la roho kaselina rekuze kiga nazo haso lama mabobra kasatala bashata liko siama, lakini unachokinena mdomoni akili haijui, ila roho inakuchorea ramani.
Yes.
Yaani ukiwa unanena kwa lugha, ukinena moja roho inakuonyesha na hapa. Sasa pale unapopaona haupatamki vile palivyo, unapatamka kwa lugha ya
Yes.
Haleluya.
Yes.
Anasema hivi, ninaponena kwa lugha roho yangu inafanya nini?
Roho yangu huomba.
Kwa hiyo roho ndio inaomba, sio wewe. It's not your mind but your spirit.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Malizia, anasema
Maana nikiomba kwa lugha roho yangu huomba, lakini akili zangu hazina matunda.
Thank you. Ninaponena kwa lugha, listen careful. Ninaponena kwa lugha, Biblia inasema hivi, roho yangu huomba. Unaponena kwa lugha, nini kinaomba?
Roho yangu.
Eh?
Roho yangu.
Nini?
Roho yangu.
Amemalizia, anasema
Anasema lakini akili zangu hazina matunda.
Listen, there are some things you don't supposed to plan by your mind. Kuna vitu hutakiwi kuomba kwa akili. Anasema unaponena kwa lugha, roho yako inaomba, lakini akili yako haina matunda.
Yes.
Kuna maombi tunayoomba tunayatoa kwenye kichwa, watoto, kazi, biashara, mambo yako hayaendi, sijui na vitu gani, bla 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 and so on. Vitu vyote ambavyo unaviombea kwenye kichwa utaviombea kwa lugha yako ya kawaida, lakini vile vitu vinavyotoka rohoni, akili haina matunda.
Yes.
Haleluya.
Yes.
Na wewe unapoomba vitu vya rohoni huwezi kuvijua, lakini roho itakuchorea ramani.
Amen.
Yes.
Unaweza kusema leo ngoja niingie kwenye maombi, ukaanza kunena kwa lugha. Unaponena kwa lugha, akili haina matunda, utakuta roho inasema habari za kwenu, mama yako, baba yako, si nini na nini. Roho inasema. Kwa hiyo roho inaposema na wewe unaviombea. Sikiliza, Biblia inasema hivi, Roho wa Mungu hushuhudia pamoja na roho zetu.
Yes.
Aha. Kwa hiyo ushuhuda wa Roho wa Mungu unakuja rohoni kwetu. My sons and daughters, listen this.
Yes, Papa.
Unaponena kwa lugha unaomba katika roho. Biblia inasema hivi, Roho wa Mungu hushuhudia pamoja na roho zetu ya kwamba sisi ni wana wa Mungu.
Amen.
Kwa hiyo unapoomba kwa roho, maana yake roho yako inaomba na akili zako hazina matunda. Kwenye kanisa lazima kuweko na mtu anayetafsiri kunena kwa lugha.
Yes.
Mwanzoni niwaambia hivi, kuna kitu nimeanza kumfundisha mama.
Ndio, Papa.
Amen.
Amen.
Nimeanza kumfundisha mama kuelewa lugha ya rohoni.
Amen.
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 Muda mwingine roho akishuka nikianza kunena kwa lugha awepo mtu wa kutafsiri.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Okay. Soma mstari wa 13.
Mstari wa 13.
Ehe.
Kwa sababu hiyo yeye anenaye kwa lugha na aombe apewe kutafsiri.
Yeye anenaye kwa lugha Omba upewe kutafsiriwa. Unaweza ukawa unanena kwa lugha huelewi unanena nini. Lazima awepo mtu atakayekusaidia kwamba unajua hapo uliongea 1, 2, 3, 4, 5. Okay. Unajua nani anayeweza kutafsiri kwa lugha? He's a prophet.
Yes. Woo. Amen.
Clap for Jesus, clap for Jesus.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Kuna mtu ananielewa? Lazima uombe. Nenda kwa nabii, mwambie nabii. Raso prakata la roska. Nabii atakwambia, yani hapa umesema mama yangu nina uhakika utapona. Sasa, kweli bwana, wakati naomba ndani yangu nilikuwa namuona mama. Amen. Yaani unaona kweli unajua kuna muda nimeomba kuna picha ya mama yangu ikanijia kwenye moyo wangu. Amen. Baadaye unasikia unaambiwa kwamba na yale makaburi ya kweli yasikudhuru. Ndio, wakati naomba nimeona picha ya babu yangu imenitokea. Amen.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu lugha ya rohoni inatambulikana kwa rohoni. Huwezi kutambua lugha ya rohoni kwa akili. Anasema hivi, unaponena kwa lugha maana yake roho yako haina matunda.
Yes.
Amen.
Amen.
Soma tena mstari wa 14.
Maana nikiomba kwa lugha, roho yangu haina huomba.
Nikinena kwa lugha roho yangu inaomba.
Lakini akili zangu hazina matunda.
Akili yangu haijui. Kwa lugha moja na nyingine, maombi ya kunena kwa lugha yanakupeleka moja kwa moja kwenye kile kitu ambacho Mungu anataka uombee. Na akili yako haiwezi kutambua.
Amen. Amen.
Are you getting me?
Yes, Papa.
Lazima uwe unajua maana ya kunena kwa lugha na kwa nini unapaswa kunena kwa lugha.
Yes.
Sikiliza, Roho Mtakatifu anakusaidia maombi ya kunena kwa lugha, hawezi kukusaidia maombi ya lugha yako.
Yes.
Your language is corrupted. Roho Mtakatifu hawezi kukusaidia wewe kuomba Kiswahili. Hawezi. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba Bwana neema. Roho aje afanye nini? Lakini tena reketetetetesatarara roko pasata yakaria masoto ribokuria masa. Roho anajua tayari vimewaka. Anaenda anachimba na vingine vilivyofichama anavitoa juu, anabeba na visivyoonekana anavileta juu. Wewe utaona picha tu kwenye ulimwengu wa roho. Baada ya hapo unashangalize kwa lugha ya rohoni na kinaeleweka. Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Lord.
Iko nguvu ya Mungu ukijua kunena kwa lugha.
Amen.
Na wala usidharau. Haleluya.
Amen.
Let me show you something. Let me show you something. Let me show you something. Glory be to God. Kwa kitabu cha Wakorintho wa kwanza mlango wa pili. Leo hata usihame kitabu, tunaishia tu hapo hapo Wakorintho. Wakorintho wa kwanza mlango wa pili.
Glory be to God, amen.
Amen.
Wakorintho wa kwanza mlango wa pili, nisomee mstari wa 6.
Mstari wa 6. Walakini iko hekima tusemayo kati ya wakamilifu, ila si hekima ya dunia hii, wala ya hao wanaoitawala dunia hii, wanaobatilika.
Rudia tena huu mstari.
Walakini iko hekima tusemayo kati ya wakamilifu.
Kwa lugha nyingine maana yake anasema hivi. Anasema walakini iko lugha tusemayo katika wakamilifu. Anaposema iko hekima maana yake iko lugha. Soma tena.
Walakini iko hekima tusemayo kati ya wakamilifu.
Hekima haisemwi, lugha ndio inasemwa. Haujaelewa. Sema nimeelewa kwa jina la Yesu.
Nimeelewa kwa jina la Yesu.
Huwezi kusema hekima, tunasema lugha. Kwa hiyo neno hekima limekaa badala ya lugha. Amen. Hivi unaelewa ninachosema? Anaposema kwa lakini iko lugha, iko hekima, hatuongei kwa hekima, hatusemi hekima, tunasema nini? Lugha. Kwa hiyo anasema walakini iko lugha. Neno hekima limekaa badala ya lugha. Read it.
Walakini iko lugha tusemayo kati ya wakamilifu.
Kiswahili hicho. Kiswahili ndio lugha tunayosema kati ya wakamilifu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Jamani tunampenda Bwana Yesu. Amen, amen. Hii ni lugha tunayoongea kati ya wakamilifu ambao tunaelewana sisi kwa sisi. Amen. Aha.
Lakini si lugha ya dunia hii. Wala ya hao wanaoitawala dunia hii.
Wala hao
wanaoitawala dunia hii. Wanaobatilika.
Wanao
batilika. Bali twanena lugha ya Mungu katika siri.
Okay. Ngoja tunakusoma nikueleze vizuri. Anzia mstari wa kwanza.
Wa kwanza. Basi ndugu zangu,
Wa sita, yes.
Walakini iko lugha tusemayo kati ya wakamilifu.
Okay. Walakini iko lugha tusemayo kati ya wakamilifu. Sio Kiswahili, futa ile Kiswahili. Futa. Amen. Anasema walakini iko lugha tusemayo kati ya nani?
Wakamilifu.
Iko lugha ambayo wakamilifu tunaisema. Hawawezi, wanasema sasa hiyo. Walio wakamilifu ndio wanasema lugha hiyo. Hiyo lugha inasemwa na wakamilifu tu.
Anasema
angalia sifa za hiyo lugha.
Ila si lugha ya dunia hii.
Lakini hiyo lugha sio lugha ya dunia hii, yani sio Kiswahili. Sio Kibena, sio Kifipa, sio Kigogo, sio sijui Kimakonde chenu. Sio lugha ya dunia hii. Kama
Amen. Wala ya hao wanaoitawala dunia hii.
Wala ya hao wanaotawala dunia hii.
Wanaobatilika.
Ambao wanabatilika.
Bali twanena lugha ya Mungu.
Bali twanena lugha ya Mungu katika siri. That means we are speaking in tongues. Karatosala. Anasema tunainena hiyo lugha katika siri, kiasi kwamba mtu mwingine hawezi kujua huyu anaongea nini, kwa sababu ni siri. Nobody knows.
Amen. Ile lugha iliyofichwa.
Look it. Anasema ile lugha iliyofichwa.
Ambayo Mungu aliazimu tangu milele kwa watakatifu wetu.
Hiyo lugha Mungu aliiweka from long time ago. Sina. Mungu aliiweka hiyo lugha. Si unaelewa vizuri? Hiyo lugha Mungu aliiweka. Leo dunia inawafundisha watu usinene kwa lugha, achana. Unapofundishwa kutokunena kwa lugha, unafundishwa kutokujua mambo ya siri.